Raundi ya 10 ligi kuu ya wanawake imeendelea leo katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea. Wenyeji Ruvuma Queens walikuwa wanawakaribisha vijana kutoka Kigoma, Kigoma Sisters, na mchezo umemalizika kwa ushindi mnono wenyeji Ruvuma Queens wa jumla ya goli 11-0, na huu ni ushindi wao wa tatu mkubwa toka timu ya Ruvuma Queens imeanzishwa. Mara mbili walimfunga Panama idadi sawa na magoli ambayo amewafunga leo, lakini pia ni kipigo kikubwa kwa Kigoma Sisters kwa msimu huu toka ligi imeanza. Amina Ramadhani Ali alifunga jumla ya magoli 4, Hadina Ritomi naye alifunga magoli 4, Winie yeye akafunga goli moja na Diana Msewa naye akafunga magoli mawili na kutimiza idadi ya hayo magoli 11. Magoli mawili yalipatikana dakika 45 za kwanza, lakini magoli mengine 9 yalipatikana dakika 45 za kipindi cha pili. Tulipata wasaa wa kuzungumza na walimu wa timu zote mbili kujua hisia zao za mchezo huu wa leo, na tulianza kuzungumza na mwalimu Ramadhani Selemani ambaye ni mwalimu wa Kigoma Sisters, naye alikuwa ana haya ya kuzungumza kuhusiana na mchezo huu ambao wamepoteza kwa idadi hiyo kubwa toka ligi kuu ya wanawake imeanza msimu huu.
Mpira nadhani wenyewe waandishi wa habari mmeona.
Iko vizuri, iko safi kabisa.
Goli tulizofungwa za mchezo ni 3. Goli 8 zote offside.
Bado Simba
Zote offside. Sasa tumefikia mpaka mpira wa wanawake mtu unabeba. Maana mimi sina haja hata ya kuzungumza.
akisogea tu hapa wadau. Safi kabisa, iko vizuri.
Nimefungwa mechi nyingi, sijawahi mimi kumzungumzia referee. Lakini leo nimeona kitu cha ajabu. Goli 8 za offside. Sasa sina nitazungumza kipi ajipi? Na nyinyi wenyewe mmeona. Sasa nitaongea kipi? Ndio mpira wetu wa Tanzania, acha uendelee uwe hivi. Ili tuzidi kuwa wa mwisho kila siku.
Na hapa tumezungumza na mwalimu msaidizi wa Ruvuma Queens, mwalimu Mkwenya Manya, naye alikuwa na haya ya kuzungumza baada ya timu yake kupata ushindi mkubwa wa jumla ya goli 11-0.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki tulichokipata. Tulisema kwamba timu mdogo mdogo inaendelea kuunganika kwa sababu nilishasema kipindi kile kwamba kwenye pre-season kwamba tulichelewa kufanya maandalizi. Kadri muda ulipokuwa unazidi kwenda timu inazidi kuwa na muunganiko, na tumeona hiyo katika mechi karibia hizi nne zilizopita.
Okay, na bila kusahau mechi nyingine ni tarehe 25.
Tulipoteza mechi mbili away, lakini tukaja tukashinda mechi moja away na tumekuja leo tumeshinda. Kwa hiyo naamini kwamba yale makosa ambayo yalikuwa yamefanywa na wachezaji pamoja na kupata match fitness nyingi sana, wana match fitness za kutosha, ndio hichi kilichopelekea leo kupata magoli haya ya tulio.
Tarehe 25 ni Ruvuma Queens na Unyenyembe ndani ya uwanja humu. Kwa hiyo wale wadau tunakaribisha tena tarehe 25 mwezi huu. Kuu ya wanawake Tanzania bara ndio imeanza.
Kigoma ni timu kubwa, ni timu nzuri ambayo iko kwenye ligi muda mrefu, lakini pia nafikiri ndio sisi timu ya kwanza kuifunga goli nyingi timu ya Kigoma.
Kwa hiyo burudani zinaendelea humu ndani. Siku hadi siku. Hakuna kukosa kukuja kushuhudia kandanda safi.
Ni uwezi kusema kwamba ukawabeza Kigoma. Kigoma na wachezaji wazuri, wana wachezaji kutoka nje, lakini ni mpira. Mpira unajua kuna game plan.
Iko safi kabisa, iko vizuri.
Game plan ambayo tulikuja nayo sisi na waliokuja na wao ndio ambayo imepelekea sisi game plan yetu kushinda. Hapana, unajua ukifungwa kuna mengi yanaongeleka, lakini kiukweli wote tumeona mpira kama red card walistahili kupata red card nyingi tu za kutosha. Timu yetu sisi tulifundisha kucheza kwa discipline kwamba wao walikuwa wanakuja kufanya police marking, na siku zote ukifanya police marking body contact inakuwepo ndani ya uwanja ambao unamsababisha mwenzako apate faida ya kupata matukio mengi sana. Kwa hiyo sisi tuliambia watoto wetu kwamba hawa wanakuja kukaba miili na kukaba police marking, kwamba man to man wanacheza. Kwa hiyo sisi tujivue katika miili yao tuweze kucheza ili tupate nafasi nyingi za kutengeneza tuweze kupata magoli.
Umewasikia walimu wa timu zote mbili, Ramadhani Selemani yeye akilalamika kwamba maamuzi ya waamuzi wa mchezo huu wa leo hayakuwa sahihi, na yeye anasema magoli matatu tu ndio yalikuwa magoli ya uhalali, lakini magoli mengine yote 8 ambayo yanasalia ni makosa ya muamuzi wa katikati akishirikiana na wenzie wa pembeni. Lakini kwa upande wa mwalimu mwenyeji Mkwenya Manya, yeye alipongeza kikosi chake na kusisitiza kwamba timu ndio inazidi kujengeka na yeyote anayekuja mbele yake na mechi inayofuata ni dhidi ya Unyanyembe. Ameahidi mambo mazuri kwa wapenzi wa Ruvuma Queens ambao wanajitokeza kuipa sapoti timu yao ya Ruvuma Queens. Mchezo umemalizika kwa wenyeji kupata ushindi wa idadi kubwa ya magoli 11-0 na kuwafanya wafikishe jumla ya alama 15 wakiwa wamecheza jumla ya michezo 10. Wakati Kigoma Sisters wao watabaki na alama zao 7 na wanaenda kuwa timu ya tatu ambayo imefungwa magoli mengi kwenye msimu huu wa ligi kuu ya wanawake Tanzania. Ni ya kuwa mwanafamilia wa Ruvuma TV, tufuatilie katika mitandao ya kijamii. Facebook tunafahamika kwa jina la Ruvuma TV, Instagram pia jina ni Ruvuma TV, akaunti yetu YouTube inafahamika kwa jina la Ruvuma TV. Usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ya Ruvuma TV. Nikiripoti katika uwanja wa Majimaji Manispaa ya Songea, langu jina ni Omar Msafwa.